Wataelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi naitwa Adonai Aston Mwaya. Hata mwezi sijamaliza.
Hata mwezi hujamaliza.
Ndio. Najua nilipofika kanisani wengi mliniona nilipokuwa.
Kabisa.
Ndio. Mateja, unaojua mateja Mateja kweli mateja.
Mateja, mateja Mbeya. Uambie na ulipokuwa unapatikana.
Nilikuwa napatikana Mafiati pale katikati.
Mafiati katikati.
Yaani nilikuwa nipo katikati yao.
Ndio.
Ndio. Lakini nashukuru Mungu.
Ndio.
Kila ninapopita Sido, mtumishi wa Mungu hakuchoka kuniombea.
Okay.
Ndio.
Ndio.
Kila nikipita ananiombea, ananiambia hili, ananiambia hili. Lakini serikali ilituchoka.
Serikali iliwachoka.
Wazazi walituchoka.
Wazazi waliwachoka.
Jamii ilituchoka.
Wazazi wa jamii iliwachoka.
Lakini kwa Yesu, tukapata uponyaji.
Yesu Alikuwa anapata tabu, alikuwa analia usiku na mchana, amepewa nini mwanangu? Lakini yupo Kristo ambaye amemtuliza moyo mama yangu, na nimebadilika kabisa, sio yule teja tena, sasa ni mtumishi wa Mungu. Dawa za kulevya sivuti tena, sigara sivuti tena, pombe sinywi tena, pombe hizo sinywi tena. Sasa nikikaukiwa naingia kanisani nasema Yesu, Yesu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Kausha kiu ya pombe, kausha kiu ya sigara, kausha kiu ya madawa. Nikishatoka hapo nami nakuwa nimeshapata kiwepo. Hakuna atakaye kuonea huruma, hakuna ambaye atakuwa mwema kwako isipokuwa Mwokozi wa pekee. Aliniokota nikiwa nimechakaa, aliniokota nikiwa nimeharibika, aliniokota nywele zangu zilinyonyoka, aliniokota chakula kipandi, chipsi za 1000 na kula masaa. Lakini leo hii Mungu kaingiza uzima, sio wa leo, ameingiza uzima wa siku nyingi. Lakini dawa za kulevya tulikuwa hatuoni kama wiki tunamaliza, tulikuwa hatuoni kama wiki mbili tunamaliza, tulikuwa hatuoni kama huu mwezi tunamaliza. Lakini kwa Kristo kila siku ni sikukuu, kila siku ni sikukuu. Yaani kila siku tukiamka ni Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Tukitoka hapo unajikuta kamoyo kametulia, hata ukinywa chai tu na mkate mmoja unajisikia vizuri, kwa sababu ndani iko amani. Wewe umevurugika kwa sababu hauna amani. Wewe umevurugika kwa sababu jana ulitembea na mke wa mtu. Wewe umevurugika kwa sababu jana ulilewa, ulijikobolea. Wewe umevurugika kwa sababu jana ulifanya maovu mengi, kwa hiyo na kesho yako inakuwa mbaya. Sisi tunakuwa salama kutokana jana tuliishi vizuri, juzi tuliishi vizuri, leo asubuhi tumeamka vizuri, basi tunakuwa salama. Hata tukila ugali na mchicha tunakuwa salama kuliko aliyekula nyama, kwa sababu uzuri wa moyo hauambatani na chakula gani umekula. Kujisikia vizuri hakuambatani na umekula nyama au umekula mboga gani. Kujisikia vizuri ni nini unachokiwaza bila Kristo. Unafikiri nini au moyo wako unawaza nini saa hiyo? Kristo ametubadili kabisa. Niye ni mashahidi kabisa kwamba tulizeeka kwa sababu ya dhambi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunarudi nyuma, tunarudi nyuma. Uzee Yesu anazidi kutupruni, anazidi kutupruni, anazidi kutusafisha, anazidi kutufanya upya siku hata siku, anazidi kutufanya watu wengine kabisa, mpaka leo hii ukituona ni kama tumezaliwa kwenye familia ya kichungaji. Wote mkituona tafikia tujawahi kunywa gongo, mkituona tafikia tujawahi kuvuta bangi, mkituona tafikia tujawahi kulewa, mkituona tafikia tujawahi kuwa waizi, mkituona tafikia tujawahi kuwa vibaka, mkituona tafikia jela hatukujui, ila jela tumekaa, sasa tumekaa mpaka Yesu amekuja kututoa, tunakuwa salama. Ashukuriwe Mungu asiyetutoa kuwa mawindo, ashukuriwe Mungu anayetuwazia mema kuliko mwanadamu. Mwanadamu wewe unaweza ukatuona hatufai, lakini kwake Mungu tunafaa. Mwanadamu unaweza kutukatia tamaa, lakini Mungu hawezi kutukatia tamaa. Mwanadamu unaweza kutuona sisi ni waovu sana, lakini Mungu anajua ipo siku utabadilika. Na sasa tumebadilika, na kilevi chetu ni kutaja Yesu tu, hakuna kingine, hakuna mwingine atakaye kuhurumia, hakuna mwingine atakaye kutoa kwenye mateso ya gongo, hakuna mwingine atakaye kutoa kwenye mateso ya sigara. Hata kama ukivuta unasema kuna raha, ila unakaa damu. Hata kama ukilewa unajisikia vizuri, lakini ukifika asubuhi unaona ni majuto. Leo hii unacheka, ila asubuhi unalia. Leo hii unacheka, ila asubuhi unalia. Unakuta umeamka na mama, unaanza kumuuliza umeingiaje humu, kumbe wewe ndio ulilewa ukafanya ujinga, alafu asubuhi unaanza kujilaumu. Sio kwa Yesu moyo Sura hiyo, sura ulionayo sio yako. Unazeeka mapema kwa sababu ya tabia zako, umechoka kwa sababu ya tabia zako, umekongoloka kwa sababu ya tabia zako. Njoo kwa Yesu akutengeneze, njoo kwa Yesu akubadilishe, njoo kwa Yesu akutulize moyo kabisa, kwa sababu kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Hali yako ya ndani ikibadilika, Mungu ni rahisi sana kubadilisha mpaka nje. Wote unaoona hapa, akiwepo mtumishi Prosper, akiwepo mtumishi Boni, akiwepo mtumishi Oba, akiwepo mtumishi Frenki, akiwepo baba yetu hapa, wote tulikuwa vibaka, lakini sasa ni watumishi wa Mungu. Kila siku ni sikukuu. Ninapomwona ndugu yangu anataja Yesu, na mimi najisikia furaha, kwa sababu tulikuwa tunapeana sketa za gongo, kwa sababu tulikuwa tunakabidhiana sigara, kwa sababu tulikuwa tunakasiana bangi, lakini leo hii tunakutana hema moja, tunamtaja Yesu wa Nazareti. Nikiona ndugu yangu kasura kanang'aa, nasema acha na mimi niendelee kuita Yesu. Nikimwona Makapeli anang'aa, nasema acha na mimi nizidi kuita Yesu. Kumbe Yesu ni mzuri, kumbe Yesu ni mzuri kuliko gongo, kumbe Yesu ni mzuri kuliko bia, kumbe Yesu ni mzuri kuliko mademu wanaojiona wazuri. Yesu ni mzuri kuliko chochote, Yesu ni mzuri kuliko chochote. Hakuna kingine kizuri isipokuwa yeye aliyetuonea huruma watu ambao tulikatiwa tamaa, aliyetuonea huruma watu ambao tulikuwa hatufai hata robo, lakini Yesu ametupokea, lakini Yesu ametufariji, lakini Yesu ametutuliza moyo kabisa. Moyo wetu na shauku yetu ni kumtaja yeye aliye sababu ya afya na uzima wa milele. Mimi nikwambie tu, mtu wa Mungu wa Mkunzuru, haikuwezekana sisi kuwa hivi tulivyo, labda kama utujui, lakini yeyote anayetujua anasadiki ya kwamba hapa hakuna ambaye angekuwa hivi alivyo. Hakuna, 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 hakuna. Nakataa mchana, nakataa usiku, nakataa asubuhi, nakataa ninapotembea, nakataa muda wote kwamba Mungu, mimi haikunifaa kuwa hai, nilikuwa marehemu. Hata mara ya kwanza nilipotokea kwenye mashine za mpunga, wale mama akasema, jamani, msitupe watoto, Mungu yupo, huyu kijana tunamjua. Hatukuzania kwamba angekuwa hai, hatukuzania kwamba leo hii angemtaja Yesu. Alikuwa na matusi huyu kijana, ukishika nguo yake anakutolea jicho kali, ukimgusa tu kidogo, basi ujue matusi utapokea mfululizo. Lakini sasa leo hii tumekuwa wapole. Boni mwenyewe alikuwa ni mkali sana, lakini saizi anamtaja Yesu wa Nazareti, moyo wake umetulia, amebadilika. Hata ukimwona sura unasema kweli ni mtumishi wa Mungu. Mtu wa Mungu, huko hakuna jipya, chini ya jua hakuna jipya. Vyote tulifanya, wizi tumefanya, gongo tumekunywa, wanawake tunawajua, wamama kwa wazee, vijana kwa mabinti, vyote huko tumepita, hakuna jipya huko. Utazidi kuzeeka, mwisho wa siku unasubiri kaburi, hakuna kingine. Yaani wewe unailingojea ni kaburi, ila sisi tunangojea uzima wa milele, kwa sababu huo tumeanza nao. Hata ukituona hapa tumekimbia kutoka Sido, ila wakati tunavuta madawa ya kulevya hatukuweza kukimbia hapa mpaka leo. Tunahema kwa sababu ya sigara. Sigara zinakongoa, unakohoa damu, bado umeshikilia sigara, unakohoa damu, umekwisha, unayumba, lakini bado umeshikilia kasketa. Muda mwingine tusipokunywa hata kuinua ile sketa, unakuta imemwaga gongo ya kwanza, unasema hapana, hapa nikikata natulia. Unamimina nyingine tena, unamimina, unakata, ukishakata ndo unakuta kidogo hali imeanza kutulia. Jamani, shetani anatesa, toka huko, njoo kwa Yesu Kristo wa Nazareti, akuponye kabisa, akutoe kwenye huzuni, akutoe kwenye mashaka, akutoe kwenye mahangaiko, akutoe kwenye taabu, kwa sababu hapo ulipo hata ukipata milioni 100 hazitakusaidia kwa sababu hauna Mungu kabisa. Ila ukiwa ndani ya Kristo, hela yoyote haitakusumbua kwa sababu moyo umetulia. Wewe ulipo hapo ukipata 1,000, cha kwanza uende Mkonzuru kashtua. Wenzako tukipata 1,000 unakula 500 na 500 inabaki, kwa sababu kwanza saizi tukimtaja Yesu hata ule mboga yoyote inashuka. Nyanya chungu zipo, usipounga zinashuka, yaani zinashuka. Wewe zishuki kwa sababu umechanganyikiwa, wewe zishuki kwa sababu umevurugika, wewe zishuki kwa sababu hiyo hiyo 500 ukate unywe na gongo, hiyo hiyo uvute na sigara, hiyo hiyo uvute. Mtu wa Mungu, karibu kwa Yesu. Sisi tumetulia, sisi hivi ndo haturudi, tunaenda Kanaani. Haturudi, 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 haturudi tena kwenye mateso, haturudi tena kwenye mahangaiko. Sasa.
Sababu Yesu tumemuona kwenye maisha haya, hatujamuona kwa mtu, hatujamuona kwenye Biblia, ila tumemuona kwenye maisha haya, maisha ya macho ya nyama. Tumemuona Yesu kwamba ni mwema, kwamba ni mwema. Hakuna mwingine atakaye kutoa kwenye mateso hayo. Mimi nilikwenda kwenye methadone pale rufaa, nikapewa dawa, lakini nilishindwa kuacha dawa za kulevya. Wakaniambia basi wewe inaonekana kwamba hizi dawa labda hunywe kwa kipindi fulani. Ulipanda karibu mwaka, lakini bado sikupona. Lakini nilipomkimbilia Mwokozi, nikaona taratibu kiu inakata, nikaona taratibu kiu inapotea, nikaona taratibu mara unga ukawa umekatika. Asikwambie mtu kiu ya madawa. Unaweza kaanza, nimesikia dogo Kevi naye ameanza, lakini mimi niwaambie tu, unga kutoka ni shughuli. Kutoka